Nyuma sisi Ibulyu hapa hatukuwa na umeme. Ukweli uongo? Leo hii tunavyozungumza Ibulyu tuna umeme, na kwa baadhi ya vitongoji tumekuja kuwaomba ridhaa mtuchague kwenye vitongoji vilivyobakia. Viongozi wetu hapa wapeleke umeme kwenye vitongoji. Nange mwasaya. Lakini nimekuja kuwakumbusha habari ya maji. Tumekuwa na changamoto ya maji kwenye maeneo yetu, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kila jitihada za kuhakikisha kwamba akina mama mnatokana na adha ya kufata maji umbali mrefu, pamoja na mambo mengine, pamoja na visima, pamoja na matenki. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya mwanamama mahiri bingwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea zaidi ya bilioni 440 kutoa maji kwenye ziwa Victoria Ahwila Madi kuyaleta mpaka kwenye mji wetu wa Bariadi. Angolo pondo nindongezeka. Nataka kumaanisha nini? Ninayo uhakika ukienda pale Sanongo ango mdevile matenki yameshajengwa, tenki la kubeba maji zaidi ya lita milioni 15 liko pale, na matenki ya kupokelea maji ya zaidi ya lita milioni 6 yako tayari. Sasa hivi mkandarasi yuko site anaunganisha mabomba kutoka kwenye chanzo kuleta hapa. Twande kuyoga minzi ya munyanza ango mdebile na minzi ya munyanza ango oleoga otele lango negeko yanalewa nane ng'ombe shamali gele shongeze kango negeko yaya gete kutola bong'ombe ndololo mwani kagoga kaminzi safi ya munyanza eto uwezekanango. Lakini kwa nini ni serikali hii ambayo ina utu na imesema imejizatiti iko tayari kuleta maendeleo?